Kenya sasa tuelekee katika kaunti ya Tana River na ambapo wakazi wa kaunti hiyo wameandamana kwa ajili ya matibabu duni katika hospitali ya Garsen. Kulingana na wakazi, ukosefu wa maji safi na dawa umechangia pakubwa kwa wakazi wa eneo hilo kuathirika mno kiafya, huku wengi wao wakifariki kutokana na hali hiyo. Wanawake wa eneo hilo wanadai kuwa ukosefu wa vituo vya kujifungua na ambulensi kumesababisha akina mama wengi kujifungua barabarani kabla ya kufika katika vituo vya afya. Wanatoa wito kwa viongozi wa kaunti kuimarisha sekta ya afya.
Nimekuja hapa asubuhi ikiwa nimemleta kijana wangu, amepata ajali ya pikipiki, na kutoka tulipokuja hapa hospitalini kuanzia saa 1 hatujapata kuona madaktari, kijana bado hajahudumiwa. Yaani kuna shida mpaka sasa kijana bado hajasaidika. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linatukera sisi kama wakaaji wa hapa, ukiangalia kwamba hii ni hospitali kubwa ambayo imebeba sehemu kubwa ya hii kaunti, lakini mpaka sasa tunaona ya kwamba ukosefu wa madawa, ukosefu wa madaktari, hili tatizo limekuwa ni sugu.
Sisi wamama wa Tana River, sisi kuzaa kwetu huwa tunajificha kando na hospitali. Tukienda hospitali tujifiche na daktari wodini, lakini kuzaa mbele ya hadhira ni ya watoto wetu ndani ya katikati ya Garsen, maana pale hospitali pale mlangoni ni kama katikati, maana kila mtu anaingia. Kisha vijana wetu wanamuona mama akijifungua pale, waume wetu wanamuona mama akijifungua pale. Hii kitu imetutia uchungu.
Tuelekee Nandi sasa.